So hiyo mambo ikikuja kubadilika hapo hiyo Novemba, nika realize Obina ashapata sponsor. Ameshapata sponsor na ameanza kuchukua watoto wangu anawapeleka huko chini ya maji na anawaambia wakuje kunidanganya.
How did you know?
Ada na Brianna waliniambia. So tulikuwa tuna drive tunaenda Kilimani. Brianna akaniambia, "Mam, unajua ile siku tulikudanganya?" Nikamuuliza, "Siku gani?" "Ile siku yenye tulikuambia tulikuwa kwa birthday ya mtu mwenye hatujui." Nikamuuliza, "Mlinidanganya aje?" "Dada alituambia tusikuambie tulikuwa wapi juu utagombana." Nikamuuliza, "Kwani mlikuwa?" Kaniambia tulikuwa kwa mama fulani anaitwa, sitaki kutaja jina yake, anaitwa mama fulani. Nikamwambia, "Oh, okay." So nilikuwa na information already kwamba kuna sponsor pale pale ndani. So vile anachukua watoto anapeleka kwa ule mama mwingine, na ule mama ako na pesa, so mimi siko important tena juu sina kitu ya kuofa, sina pesa, ni kazi tu za nyumba naweza kufanya. Wakaenda Mombasa, akanunuliwa gari yenye ako nayo saa hii. After kubaiwa gari ilikuwa kitu Januari hapo.
Huu mwaka sasa.
Huu mwaka sasa akaanza kukuja na nguo za msichana kwa nyumba akiniambia zinapelekwa orphanage, but naona tu si nguo za kupelekwa orphanage.
Na huu muda wote hujawahi kumuuliza kuhusu hiyo issue ya Kilimani ya sponsor?
Nilimuuliza akaniambia mi si mama yake. Namuuliza kama nani? Na hiyo ni hii mwaka tu, si kitambo. Vile aliniambia mi si mama yake, nikasema hebu iende vile itaenda ni sawa tu.